Mgogoro na mvutano mkubwa umeibuka kati ya mataifa ndugu mawili ambayo yanapatikana katika ukanda wa Sahel, yani eneo la Sahel, na mataifa haya ni taifa la Niger na taifa la Benin. Yanavutana kwa nini au yanagombania nini? Ali Masubi na kujuza. Kumekuwepo kuna majibizano ya tit for tat, huyu akifanya hivi, huyu anafanya vile. Baada ya ECOWAS kuwa imewekea Niger vikwazo kwa sababu ya mapinduzi walivyomshikilia rais wao kipindi kile, baada ya kuwa wamemshikilia rais wao kipindi kile na kufanya mapinduzi, sasa ECOWAS waliweka vikwazo. Na katika hivyo vikwazo sasa ambavyo viliwekwa ni ufungaji wa mipaka, yani Benin ikiwemo kama mmoja ya nchi ambazo zimepakana na Niger walifunga mpaka. Baada ya vikwazo kuondolewa wakafungua mpaka, lakini baada ya kuwa wamefungua mpaka, nchi ya Niger wao kwa upande wao wakaendelea kufunga mipaka. Sasa siku kadhaa nyuma, nchi ya Niger kwa mara ya kwanza wana mafuta yao katika nchi, mafuta ya petroli, mafuta ambayo tunasema mafuta ambayo yanazalisha dizeli, yanazalisha petroli. Sasa haya mafuta China wenyewe walikuwa wametengeneza pipeline, yani wametengeneza pipe ya kuweza kuyasafirisha haya mafuta. Lakini sasa Niger ni nchi ambayo ni landlocked, ni nchi ambayo yani tunasema haina bahari. Kwa hiyo inategemea kutumia bahari za mataifa yake ya jirani, hasa taifa la Benin. Sasa kilichokuja kutokea, Benin wakazuia ile meli ya China isiondoke mpaka pale Niger, kwa sababu, na hii ni kwa sababu Niger wao wamefunga mpaka wao. Kwa hiyo kufunga kwao mpaka wanazuia watu wa raia wa Niger au wafanyabiashara wa Niger wasiweze kuingiliana, wasiweze kuingia Niger na kufanya biashara na wao. Niger wao kupitia kwa waziri mkuu wao, wenyewe ambaye anaitwa Ali Mahaman Lamine Zeine, wamesema kwamba hawafungui mpaka kwa sababu ni Benin, Ufaransa inafundisha waasi katika kambi huko Benin, inafundisha waasi, kwa hiyo hawawezi wakafungua mpaka kwa sababu wakifungua mpaka waasi hao wataweza kuingia. Kwa hiyo hivi ndio imekuwa hivyo, na pia wamewaomba raia wao kutumia mpaka wa Niger na Togo, waweze kutumia mpaka wa Niger na Togo kuingizia, yani watumie bandari ya Togo kuingizia bidhaa zao. Kwa hivyo ndio walivyoomba wafanyabiashara wao, ambao jambo hili pia linapelekea kuwe kuna ugumu sana wa baadhi ya bidhaa. Kama tunavyojua nchi zetu za Kiafrika tunategemea bidhaa nyingi kutoka nje, tunategemea nguo, tunategemea almost kila kitu tunategemea sisi kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo vitu hivi vinatoka nchi kama vile China, vinatoka nchi kama vile Uturuki, India. Sasa panapokuwa pana shida kama hii kwa nchi ambayo kama hii niliyosema haina bahari yake, wamefunga Benin, inakuwa vitu vinapanda bei. Kwa hiyo sasa wenyewe wameomba kwamba wamewaambia raia wao vitu vyao vitokee nchi ya Togo. Lakini Niger pia changamoto kama hii tunaweza tukaona Niger wakipata options nyingine, wakiingiza vitu vyao kutokea nchi kama vile, kwa sababu wanapakana na Libya upande wa kaskazini, wanapakana na Algeria upande wa kaskazini, lakini pia upande wa mashariki wanapakana na nchi ya Chad. Upande wa mashariki. Kwa hiyo hizi zote zinaweza kuwa zikawa ni option, na nchi zote hizo ambazo nimezitaja zinapakana na bahari. Kwa hiyo ni jambo la kukaa tusubiri tuone wa ndugu wawili. Nasema ndugu wawili kwa sababu wote ni wa Afrika, lakini sio hivyo tu wa Afrika, ni watu ambao wako eneo moja, eneo la Sahel, ambao Benin wao wapo upande wa, tunasema upande wa western, yani upande wa magharibi mwa nchi ya Niger.
Get in the know, come on and get